Injinia Idrisa amesema hayo wakati alipokuwa akizungumza na watendaji wa wizara hiyo katika viwanja vya maonyesho ya siku ya chakula cha Manangwe, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Kwanza alisisitiza sana umuhimu wa kuendelea kutunza na kuhifadhi misitu ya koko au misitu ya mikandaa, lakini hata misitu ya juu. Na katika hili alitoa maagizo ya wataalamu wetu kufika kutoa uelewa, elimu na mbinu mbalimbali zinazopelekea uhifadhi wa misitu hiyo. Na sababu kubwa alieleza Mheshimiwa Waziri kwamba kuna ongezeko au makabiliano ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini vile vile alisema misitu hii ituletee fursa za ajira kwa kuwekeza hasa kitalii, uhifadhi wa nyuki, lakini misitu itakapohifadhika itakuja kutuletea tija katika biashara ya hewa ukaa.
Aidha amesema ipo haja ya kuviendeleza vikundi vilivyopo ambavyo vimeshaanza kujiajiri ili kuepuka matatizo yanayoweza kujitokeza.
Ambavyo tayari vimeshaanza kujiengage katika miradi tofauti tunaipeleka, ni vyema vikundi vile au jamii zile zikaendelezwa na tusihangaike kuanza kutafuta vikundi vipya ambavyo mwendelezo wake baadaye unaweza kutusumbua. Ni vyema tukabaki na vikundi ambavyo au jamii ambazo zimeshaanza mikakati ya miradi tofauti tukaziendeleza kuliko kuanza kuhangaika kutafuta vikundi vipya. Alihimiza vile vile uzalishaji wa miche tofauti ikiwemo miti ya misitu, miti ya matunda, minazi na mikarafuu.
Ziara hiyo ya Mheshimiwa Waziri iliyofanyika siku ya tarehe 8 mwezi wa 7 2024 imepelekea kubaini mambo mengi yaliyomo katika wizara hiyo yanayofanywa na watendaji wa wizara hiyo. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamis.